Ya ndani, nafikiri Mwigulu na Mangu. Kampigia pia na RCO wa Arusha bwana Katabazi. Nikamwambia nimetekwa. Wameniwekea mawe barabarani, nikafanikiwa kukimbia, wameblock, wamekatiza fuso barabarani. Nilikuwa nawahi kwenye kesi kutoka Dodoma. Nikakimbia mpaka checkpoint, nikafanikiwa kutoroka kwenye hiyo nani, dereva alikuwa very sharp junior, nikakimbia mpaka kwenye checkpoint, nikaomba polisi. Tukaenda kituo cha polisi na polisi wakaingia kwenye gari yangu, wakaingia kwenye Land Rover, tukasukuma ikawaka, wakachukua mabunduki wakapanda nyuma ya gari. Wanaenda kwenye tukio. Nikauliza, kwa nini mnakwenda kwenye tukio saa 8 usiku kwenye gari ikiwa wazi? Hamuoni kama ni riski? Sasa pale wameweka fuso barabara, wakasema mheshimiwa, twende tufuate nyuma. Nikamwambia twende mdogo mdogo. Nikamwambia dereva afuate kidogo kidogo huko nyuma. Nikampigia simu Mangu, nafikiri alikuwa ni IGP kama sio Siro. Ni Siro ama Mangu? Na kati ya mmoja IGP hapo. Nikampigia Mwigulu simu saa 8 usiku. Nikampigia Mwigulu simu, nikampigia na Rasio. Nilipata msaada kutoka polisi Arusha ndani ya dakika 10 na 10. Wakaja pale kwenye eneo la tukio, wakanieskoti, nikapokelewa na polisi wa Monduli, wakanipa eskoti, nikaenda Arusha. Kilichonishangaza sana ni kwamba kutoka Arusha mpaka Makuyuni ni kwa usiku ule, gari ni kilomita 85. At least gari litakiwa tumie lisali moja na dakika 10 hivi ama dakika 20, hata kama ilikuwa inakwenda spidi sana. Lakini gari ilifika pale ndani ya dakika 10. Asubuhi niliuliza, baada ya siku moja nikawa natafika, nikauliza ilikuwaje? Askari mmoja akaniambia, mheshimiwa, hebu badilisha namna unavyocheza siasa na huyu mzee, huyu mzee ana hasira. Kilichotokea ni polisi waliua pale mtu, waliua dereva bodaboda, wakasema huyo alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wanataka kuniteka. Na mimi nilipelekwa magereza wiki hiyo, nilipelekwa magereza. Nilipelekwa magereza, wale vijana wa Monduli wakaandamana kukataa kumzika dereva bodaboda mwenzao mpaka wajue nini kimemuua. Wakamatwa, wakaletwa lock up, wakaletwa mahabusu Kisongo. Walivyoletwa mahabusu, nikaambiwa bana, kuna vijana wamepigwa sana, wako mahabusu. Wako wapi? Wako dispensary. Mimi nikajifanya naumwa, nikapelekwa dispensary. Nikamwomba mnyampara wa dispensary aniweke karibu na wale vijana. Nikaanza kuhoji, kwamba mimi ni Lema, niambie shikamoo. Sisi tunaambiwa tunataka kuteka wewe, amemuua mwenzetu. Tulikuwa tumeandamana, hatutaki azikwe mpaka watuambie nini, kwa nini wamemuua. Wamekamata vijana wote tulikuwa tunaanzia mgomo. Kwa hiyo tumekamata vijana wote, tumeletwa huku. Mnakaa wapi? Wakasema tunakaa hii Babati vijijini huko, wengine tumetokea wapi na wapi. Tulikuwa tuna huyu kijana tulikuwa tunafuatilia bodaboda yetu imeibiwa usiku ule, ndio tukakutana na hao polisi wakapiga risasi. Nikaambia sawa, nimeelewa. Nikachukua hizo details nikaziandika kwenye t-shirt yangu kama t-shirt nyeupe, nikaja mke wangu nikampa, nikamwambia toka nayo hizi data nitazitaka nitakapotoka magereza. Wale vijana walikuja kutolewa magereza siku moja, Jumamosi, Jumapili, walikuja kutolewa na mbunge wa Babati vijijini, alikuwa Muhindi yule, alikuja akawatoa magereza. Nimekaa jela nikaambiwa wale vijana wamefuatwa na ICE, wametolewa na mbunge anaitwa nani yule, I don't know, nimesahau jina, wa Babati vijijini, Muhindi, akaja watoa. Manake nini? Kama
Anaitwa Gibson, anaitwa Gibson.
Gibson, yes. Gibson akaja akawatoa wale vijana wale. Na mimi nikakutana na Gibson na ni Dodoma baada ya kutoka magereza. Nikamwambia Gibson vipi? Akaniambia mheshimiwa, kuna vijana wangu waliibiwa pikipiki, wakawa wanaifuatilia, mmoja amepigwa, ndio kwa nataka kuteka wao wale na wajua wale wako sijui kwenye sakosi yetu sijui kitu gani, wale hawawezi kufanya kitendo hicho. Nikamwambia sikiliza Gibson, ninaelewa tukio lilichukua polisi dakika 10 kwa Arusha kuja kufanya kwenye tukio, maana yake polisi walikuwa somewhere around wanasubiri mimi nikishakuwa maiti waje wachukue maiti alafu waite press conference, tunatafuta watu waliokatakata mapanga mbunge ama waliopiga mashoka, uchunguzi unaendelea, bwana alitoa, bwana akatoa, waje kwenye msiba waseme marehemu alikuwa ni shujaa, marehemu alikuwa ni jasiri, tutamisi michango yake bungeni, wanakuzika. Lakini wameua mtu mwingine, mtu mwingine ameuawa, na wale vijana wakawekwa lock up, wakawekwa magereza, na Gibson ndo alikuja kuwachukua. Kwa hiyo mimi niseme hivi, hello,
Unasikika mheshimiwa?
mimi.
Mimi niseme hivi, nyie vijana watu wa CCM hapa. Haya matukio mnaona mtu amechoma nyumba nini imechoma moto. Kipindi kile Sabaya ameshukita akaenda, kamera zinamuonyesha Amduni anayo huyo leo. Yaani kamera inamuonyesha vijana au vijana walikuwa magereza Sabaya wanafungua injini na wanamimina chumvi kwenye injini ya gari. Chumvi. Injini ikanoko. Injini ikanoko. Au wapo mnasikia kuna mtu ametekwa sijui yupo, kuna mtu kavunjwa mkono, kuna watu wamewekwa jela siku 15, kuna wanawake wamepelekwa magereza wameikosa dhamana, wamta hata pedi. Mnaona ni sawa tu, mnaona ni sawa. Unasikia kwamba Lema atoroka nchi, apitia Nairobi, akamatwa Nairobi. You guys you feel comfortable. Lissu apigwa risasi, gari yake mpaka leo umeichukua, mnasikia poa. Bilkanazi yavunjwa, mwenyekiti anyang'anywa, shamba la mwenyekiti lavunjwa Kilombero, Luenya diwani akatokatwa mapanga, matrekta chadia ya tumalizia muda. Mimi nimekwenda mahakamani miaka 5 iliyopita kila mwezi mara 4, mpaka niliacha kwenda bungeni. Kila mwezi mara 4 nimekwenda bungeni, nimekwenda mimi mapolisi kutoka mwaka 2005, nimehesabu nimefika mara 178. Sijahesabu ya Kenya. Wacha ya kwenda vituo viwili vya polisi Kenya. Nyie mnaona it's okay. Mnaona ni sawa. Mnaona ni sawa. Mawazo amekamatwa, ameuawa, mnaona ni sawa. Nani inachoma moto, mnaona ni sawa. Gari ya Msigwa inapigwa kioo, mnaona ni sawa. Msigwa anakamatwa, anawekwa ndani, mnaona ni sawa. Mnamkamata Sugu, mnamweka ndani, mama yake anapata sukari, anapata pressure, mama anakufa, and you think you are feeling better. Mnaona tunajisikia vizuri kabisa. Mnaona tunajisikia vizuri tu, mnajisikia vizuri. Mbowe arudishwa magereza tena. Msigwa nani wahukumiwa kwenda jela kulipa faini milioni 400. Mnazuia wabunge, tunawafukuza, mnawazuia bungeni. It's okay. Jaji mkuu anatoka hadharani anasema bana, anatoa maelekezo kabisa bana, unapojua wewe umechaguliwa kuwa jaji kiongozi, ni kijana mdogo, lakini ukifika huko ujue mahakama inashirikiana na mihimili mingine. Kwa hiyo sio tu unaangalia kutoa hukumu na sheria zimekaaje, vile vile unaangalia mihimili mingine inasemaje. That for you it's fine. Kwamba Mbowe akifungwa miaka 30 is fine, namkamata Shehe, mnamweka miaka 9, alafu baadaye tu mna enter nole, mnamkamata Rugemalira na watu mnaweka ndani muda mrefu, baadaye miaka 4 5 mna enter nole, mnakamata watu karibu 160, mnawapa kesi ya kubambika, mnawanyang'anya pesa. Is this okay? I say actually, mngejua mnavyochochea kuni na mnavyochochea hasira, yani mnatengeneza wakina Hamza wa kutosha bila nyie kujua CCM.